Nimewaandikia ninyi akina baba, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mumemjua yeye aliyekuwa tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mumemjua yeye aliyekuwa tangu mwanzo. Haleluya! Hayo maneno ni Yohana aliandikia wazee ama wanaume ama akina baba. Happy Father's Day, siku ya wanaume ambao ni mababa ya baraka katika jina la Yesu. Uwe na siku ya amani na baraka na ushindi katika hii siku ya Father's Day. Mungu wetu akubariki sana in Jesus name. Na katika maandiko ambayo tumeyasoma, ni Yohana alikuwa anaandikia wakina baba, na kama wewe ni baba kama mimi, Mungu wetu akubariki sana, ni kwa sababu ni kwa neema ya Mungu. Na nyinyi ambao mmetusababisha tukue wa baba wa mama, Mungu awabariki sana. Na nyinyi ambao mmefanya tukue bababa, vijana na watoto, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na muwe na siku ya baraka ya kufurahia Mungu, kwa sababu ya kwamba wababa hawezi kuwa wababa bila watoto, na watoto hawezi kuwa watoto bila wababa, na wababa hawezi kuwa wababa bila wamama. Kwa hivyo kila mmoja akapate kujua kwamba anastahili mbele za Mungu, na Mungu anampenda, na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, na nimeokoka, nampenda Yesu. Na siku leo Mungu amenipatia neema kupata kukuletea neno lake la kutia moyo katika siku ya Father's Day. Na Mungu wetu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu amekubariki na juma la baraka, na si kawaida hata kwamba unanisikiliza na kupongeza sana. Mungu akubariki sana kwa sababu kubali kupata kunisikiliza na kunifuatilia. Najua kwamba kuna kitu ambacho Mungu anapata kukulisha ama kukusaidia unaponisikiliza. Huwezi nifuatilia bure, wala huwezi kunisikiliza bure. Una mambo mengi sana unaweza fanya ama kusikiliza. Mitandao imejawa na mambo mengi sana, ulimwengu uliochafuka, ulimwengu mkubwa sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ya kuangalia pale. So ukiona unanifuatilia na kuniangalia, naamini ya kwamba unaamini niko na Roho Mtakatifu, na unaamini ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi, hajamalizana na mimi, na Mungu bado anatawala maisha yangu na maisha yako. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Siku leo neno ambalo Mungu amenipatia si hilo ambalo nimelisoma kutoka kwa kitabu cha First John chapter 2 verse 14. Lile Mungu amenipatia liko kwa kitabu cha Yeremia chapter 29. Jeremiah chapter 29 verse 11 nasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawasia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Aha. Maana nayajua mawazo ninayowawasia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani Mungu alikuwa anatia moyo watu ambao walikuwa wanapitia hali ngumu sana. Sio ni hali ngumu gani unapitia saa hii? Labda ni matatizo ya kikazi, ya pesa, ya kiafya, labda umefiwa, labda yaani kuna mambo inakusumbua, hali si hali labda. Na labda sasa tunaongea na wewe mambo yako iko vizuri sana. Na nakushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Lakini kuna mtu ambaye anapitia hali ambayo si nzuri, kama wana wa Israeli hawa walikuwa katika Babeli. Walikamatwa wote, wakatolewa katika nchi yao. Yeah? Wale walikuwa wastaarabu, wale maskini, wale wakashukuliwa by force and by fire, wakapelekwa Babylon. So walikuwa katika hali ambayo ya kutokuwa na furaha. Na ndio Mungu akawaongelesha kama watoto wake. Akawaambia kwamba nayajua mawazo, maana nayajua mawazo ninaowawasia ninyi. Yaani wao walikuwa maybe kungetokea mtu ambaye ni nabii wa uongo, angewaambia Mungu amewakataa, Mungu amewatupa, lakini Mungu mwenyewe alikuja kupitia Yeremia akawaambia, msikuwe na wasiwasi hata kama mnateseka, na wafikiria mafikirio mazuri, sina mafikirio mabaya kwenu, na wafikiria mazuri, na tena siku za usoni naangalia vile nitawabariki, naangalia vile nitatengeza maisha yenu ikuwe sawa kabisa. So kuna wakati mtu anapitia hali ngumu sana, anafikiria sasa amekwisha, na anafikiria sasa maisha yake itakuwa mzuri tena. Hata akienda wapi anajikuta kwamba maisha inakataa, anajaribu ujanja yake yote inaisha. Kama mwanamke yule ambaye alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu, alienda kwa wachawi, kwa waganga, kwa madaktari, kwa matabibu wote, akajaribu kutibiwa ikakataa. Yaani alikuwa anapitia yale ambayo ni ya kumchanganya. Lakini unakuta alipogusa upinde wa Yesu Kristo, aliposikia habari za Yesu na akaamini, akagusa upinde wake, maisha yake ikabadilika. Kukawa na matumaini tena kwa maisha yake. So kuna wakati ambapo mtu anapitia maisha, unafikiria kwamba itakuwa mzuri tena. Lakini Mungu alipokuwa anaongelesha wana wa Israeli, yeye aliwaambia, ninajua yale mawazo, yale mafikira, yale nayowafikiria ninyi ni mawazo mazuri, wala sio mawazo mabaya. Labda we mwanaume uko pale, tunapokumbuka hii siku wanaita Father's Day, we labda uko kwa njia panda, uko kwa hali tatanishi, wewe ujue unaweza kimbilia wapi? Wamama wanakimbilia kwa wazee, watoto wanakimbilia kwa baba zao, wale wasasi. Lakini mwanaume anakimbilia wapi? Mwanaume anakimbilia kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye ni kimbilio la mwanaume. Huyo mwanaume atakayemsaidia ni Mungu, maana yeye ni kama ndiye mfano ya Mungu. Yeye ni kichwa ya familia, kama vile Mungu ni kichwa ya kila kitu. Huyo mwanaume na yeye hawezi kulia wakati wengine wanalia. Yeye anakimbilia kwa Mungu, lakini watoto wanakimbilianga kwa baba zao, na hata wake pia wanakimbilia kwa wanaume zao. Wanawaambia lazima uwajibike, wewe ndiye kichwa. Wanaambiwa lazima uwajibike, maana wewe ndiye vision bearer. Lazima uwajibike, maana wewe ndiye kiongozi. Lazima uwajibike, maana wewe ndiye mwanaume. Wewe lazima ufikirie vizuri, maana wewe ni mwanaume. Sasa huyu mwanaume anafaa akuwe naye anajua Mungu. Lazima awe anamfahamu Mungu. Kama asipojua Mungu, huyu mwanaume atakuwa atarukwa na mwenda wazimu. Lazima awe naye anaweza kimbilia kwa Mungu. Yeye naye aende kwa Mungu, amwambie Mungu, wao wote wamesema hivyo, wewe naye Mungu unasema nini? Yeye anapokimbiliwa lazima na yeye akuwe kuna mahali atakimbilia. Ndio maana lazima uokoke kama hujaokoka, uwe na mahali pa kukimbilia. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwanaume anapokimbilia atakuwa salama. Kimbilia kwa Mungu, maana unakimbiliwa hata wewe. Kimbilia kwa Mungu mwanaume, maana hata wewe unakimbiliwa. So wana wa Israeli walikuwa katika hali tatanishi sana, lakini Mungu akawaambia, na wafikiria mafikirio mazuri, nafikiria vile nitawabariki, vile nitawainua. Kwa hivyo katika siku ya leo, ili neno kwako ya kwamba Mungu anakufikiria mafikirio mazuri mwanaume, na si mwanaume peke yako, hata wewe mtoto, hata wewe kijana, hata wewe mama, wewe ambao uko na mwanaume ambao umemsababisha akuwe baba. Maana baba hawezi kuwa baba bila mwanamke. Mwanamke ndiye amesababisha mzee akuwe baba. Kwa hivyo congratulations wewe mama, Mungu akutie nguvu. Uendelee kuambia huyo mwanaume ya kwamba inawezekana. Maana unajua kwamba huyo mwanaume ana mahali pengine pa kukimbilia. Wengine wanasemanga mwanamke yeye akipata na matatizo analia uchungu inatoka. Lakini mwanaume wanasema sana sana kwa yule ambaye hajaokoka, yeye wanga analia machozi ya ndani, yanaingia ndani ya tumbo, yanaendelea kumuua pole pole, maana ana mahali pa kukimbilia. Lakini kwa wale ambao wameokoka, Hao ni watoto wa Mungu kama watoto wengine, wako na uwezo kulilia nao baba yao wa mbinguni akapate kuponya maisha yao. So endelea kutumainia Mungu kwa ile hali unayopitia. Kuna wakati fulani nilikuwa nasikia story nyingine kwa haraka. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na kijana yake mmoja ambaye alikuwa anaendesha farasi zake, maana hakuwa na kijana mwingine. Na siku moja ikawa yule farasi akatorokea kichakani. Huyu kijana akabaki hana farasi. Wale wanakijiji wakaja kumtia moyo wakamwambia kwamba usijali, hiyo ni bahati mbaya. Yule mtu naye alikuwa mwerevu sana, akauliza mnajuaje ni bahati mbaya? Siku zilipokaribia tena akacha yule farasi ile toroka akiwa na wakichakani. Ile maeneo ya Asia kuna kuanga na farasi wa kichakani. Akakuja wakiwa na farasi wengi sana. Wakakuja tena wakamwambia kwamba ni bahati mzuri. Akauliza mnajuaje ni bahati mzuri? Yule kijana alikuwa anafanya mazoezi na zile farasi ya kichakani, zikamvunja miguu, zikamwangusha akavunjika miguu. Alipovunjika miguu akakuja akamwambia usijali, ni bahati mbaya. Akauliza tena yule mwerevu, akauliza kama mnajuaje ni bahati mbaya? Wakanyamaza. Ulipo siku zilipokuwa zinaendelea, wale wahalifu, wale majambazi wakateka hicho kijiji chote, wakachukua kila kitu. Kila kijana uliyemuona akiwa mzuri wakaenda na yeye. Yule kijana mlemavu ambaye alikuwa anaambiwa ni bahati mbaya, ni bahati mzuri, akabaki. Alipobaki, sipo zilipoendelea, akapona miguu yake, akawa ndiye amebaki kijana kijijini. Yaani mabaya yake yalipata kumuokoa. Yale mateso unayoyapitia yatakuokoa. Yale mateso unayopitia yatapata kukusaidia. Maana hata wana wa Israeli, Mungu amelinda mbegu ya Israeli kupitia mateso. Hii mbegu inaitwa Israeli imelindwa na Mungu kupitia mateso. Israeli ameteseka tangu utotoni mwake, tangu akiwa kijana mdogo, alikimbilia kwa maanko zake. Mateso yake hayajawahi koma, lakini kupitia yale mateso amehifadhi roho yake asiangamizwe. Kuna wakati mateso yanapokuja yale mateso yanakuwa ni njia ya Mungu ya kukuokoa. Yale mateso yanapokuja, Mungu anayatumia kukuokoa. Hata kukuhubiria na kuhubiria hapa, ama hii kupatikana kwangu nikikuhubiria ama nikikuimbia, kumechangiwa na mateso yasiyokoma, kumechangiwa na mambo ambayo ukiambiwa uyaridhi unaweza sema hutaki, lakini Mungu anatumia yale ambayo ni mabaya kutengeneza mambo mazuri. Mambo mabaya unayoyapitia saa hii, Mungu atasababisha ya kusalie faida siku za usoni. So vumilia na ukubali Kristo akuwe Bwana Mwokozi maisha yako. Ule kijana alivunja vunjwa na farasi, wakamwambia wanakijiji ni bahati mbaya, lakini baadaye wakagundua kumbe haikuwa bahati mbaya, ni bahati mzuri, maana alisalia peke yake kijijini, wale wengine wote wakachukuliwa na majambazi wakaenda na wao. Mateso unayoyapitia wewe mwanaume, wewe mama, wewe kijana, mtoto, kama umeokoka na unamcha Mungu usiogope, maana yatakusalia matunda. Maana Mungu anasema ninajua mawazo nayokuwasia ninyi ni mawazo mazuri, si mabaya, yeah? Ni ya kukupatia amani katika siku zako za usoni. Maana nayajua mawazo ninayowawasia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, kuwapatia tumaini siku zenu za mwisho. Mateso inaweza kusababisha uwe kile ambacho ungekuwa. Mateso na mambo ambayo si mazuri yamesababisha nikuwe mhubiri, nikuwe mwimbaji na nikuwe hai siku ya leo. Kwa hivyo hata wewe usikate tamaa. Mateso yako Mungu anaweza yatumia kukutoa kwa maangamizi makubwa sana, kama Israeli. Israeli ameteseka kuteseka mpaka sasa tunaongea na wewe, anarushiwa makombora, anapigana naye hakufi moyo, anakuwa na moyo mkubwa sana. Anasema anamwamini Mungu wake, na Mungu wake ndiye ambaye ni ngome yake imara. Naye Mungu alimwambia kwamba, na akamwambia na akamhakikishia, akamwambia yamkini watakusanyana, lakini si kwa kusudi langu. Wale wote watakao kusanyana kinyume na wewe wataanguka kwa ajili yako, na kila silaha itatengenezwa ya kukudhuru haitakudhuru, na kila ulimi utakaoinuka katika kuhukumu utahukumu kuwa umekosea. God bless you, ya kwamba Mungu atakuwasia mawazo mazuri. Happy Father's Day.
Wamama, Mungu awabariki kwa ajili ya kufanya wazee kuwa wa baba, na nyinyi watoto Mungu awabariki kufanya wa baba kuwa wa baba. Mungu wetu awabariki sana. Kama hujaokoka, mpatie Yesu Kristo maisha yako, sema Bwana Yesu, kutoka leo namkataa shetani na kukubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo ondoa jina lako kitabu ya mauti, uliandikwa kitabu ya uzima wa milele. Kuanzia leo mimi si wa shetani, mimi ni wako Yesu na kupenda mwana wa Mungu. Tawala maisha yangu, niokoe, nitawale, nipe nguvu nikutumikie. In Jesus name, amen. Natangaza umeokoka kwa sababu imeandikwa kwamba yule atakayeliita jina la Yesu Kristo atapata kuokolewa. According to the Joel chapter 2 verse 32. Mungu akubariki sana na ushindi kwa Kristo, na Mungu naye atakuacha. Mungu ataendelea kukubariki. In Jesus name, amen, amen, amen. Amen. Ananiwasia mema, mwana wa Mungu anakuwasia mema, Simba wa Yuda anakuwasia mema,